Hi guys, welcome to our kitchen.
Hi guys, welcome to our kitchen.
It's your girl Mpym.
And Moh here, and today we are cooking soft mini mandazi.
Mini Mandazis.
So, kama kawaida, kama ibada, if you're yet to subscribe to our channel, click the subscribe button and the notification bell as well so that you're notified every time we do a new recipe.
We are uploading a new video.
Yes, but kumbuka kama kawaida, kama ibada, it's always on a Friday.
Yeah. Friday. Yeah, Friday.
So, kujeni to the kitchen, we cook.
Tuende tuanze.
Kama si sasa ni sasa hivi.
Kabisa. Haya, tumesema tunaanza. Tuko na unga wetu glass 3 self raising. Tuko na maziwa hapa glass 1. Tutaweza ongeza ama kupunguza kulingana na venye unga utatota. Tuko na margarine ama tunaitaje kwa Kiswahili siagi.
Siagi kweli?
Tutatumia hata sijui kwa Kiswahili ni gani.
Sidhani, siagi ni kama jam or something.
Siagi ni butter. Sasa hii ni
Tuambie tu ndio hiyo basi, margarine.
acha tu ndio hiyo mnaijua. Nataka watajia ile jina ingine. Tuko na yai moja, sukari nusu glasi na mafuta ya kupikia ndo haya. Tuko na nusu lita, alafu tuko na vanilla essence arki.
No essence. Hey. My friend.
Umesikia arki ya vanilla.
Yes, please.
Haya, tuendeni tupike, tuanze matayarisho yani.
Afadhali tupumzike hata na hizi Kiswahili.
Haya, tutaanza na kuwarm maziwa yetu. Yakuwe tu warm, si ati tunayachemsha. Acha tu warm extra ndo kama yatotosha hiyo glass moja. In case yatatosha tutatumia tu. Hiyo ni glass moja na nusu.
Sasa tungoje.
Yapate tu kamoto kidogo tu, si ati hata achemke. Na kupasua yai letu moja. Alafu tusonge hapa kwa unga wetu. Tutaweka ile sukari yetu. Kila kitu ni yetu. It's ours guys.
Anyway.
Hakikisha umenawa mikono, mikono ni misafi kabisa. Alafu changanye hiyo sukari yako vizuri. Sasa sukari imekuwa yako. Changanya sukari.
Sukari ni hiyo.
Alafu tuweke margarine.
Margarine ni ya nani?
Hii sasa ni yetu.
Zile vitu vizuri vizuri ni vyetu.
2 tablespoons. Ichanganye tu hapo hivyo. Kisha kama potelea potelea hapo ndani na unga. Alafu yai letu moja tutawekelea hapo ndani pia. Alafu it's that simple guys, huh? Soft mini mandazis. Ni tamu sana. Tutaanza sasa kuweka, kabla tuweke maziwa au maziwa tutachanganya na vanilla essence kijiko kimoja hivyo.
Maziwa yetu.
Alafu ndo tutaanza sasa kuyamwaga kwa unga wetu kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Remember maziwa yako warm. Hiyo ni glass moja, bado haijatoshea vizuri. Ndio ambia tunachemsha extra ndo in case unga ulete uhadhara.
Tuna sort haraka haraka.
Haraka haraka, acha tuongeze maziwa mengine kidogo. By the way, kama wewe hutumii maziwa, unaweza tumia maji kukandia, maji tu ya kawaida.
Maji tu. Sasa You're just being fancy.
Sisi tunapenda utamu, utamu halisi. But sasa
Leo kuna upepo.
sana tunapigana na unga wetu. Tunakanda.
Unajua mimi where I come from, kukanda si hii.
Ni kufanya nini?
Kuroll.
Kuroll ndo kukanda.
Yes, kusema kukanda tunamaanisha kuroll.
Kukanda, kuroll sisi tunaita kusukuma.
Nasema tu kukanda ile like directly translate.
Acha tu.
Inaitwa tu kukanda hivyo in my language and to
Oh, acha tuongeze kaunga kadogo.
mean kutengeneza kuroll. Hiyo kusukuma sasa ndo tunasema ni kukanda.
Ndo kukanda. Oh.
Mm.
Si vibaya, kila mahali unajua kuna lugha yake.
Sasa hii ni kukima. Na hiyo ingine ndio kukanda.
Kukima.
Mhm.
Oh. Hiyo kukima ni Kiswahili ama ni hiyo lugha ya mama?
Mm-mm. Mm-mm. Lugha ya mama tu kabisa. Ya ndani. Sijui kama ni ya ndani ama mimi tu ndo inaifanya ya ndani.
Sasa kwa Kiswahili ni ya ndani.
Lakini ndo kukima ndo hii unaita kukanda, alafu kukanda ndo kusukuma kwetu.
Kusukuma. Sasa hivi kufanya hivi mnasema mnasukuma. Ah, mnakima.
Mm.
Unga wetu uko tayari huu. Tutauweka tu for like 15 minutes. Haufai kuwa soft sana wala mgumu sana. Sasa uko hapo katikati.
Mhm.
Mimi wangu uko perfect.
Uko sawa?
Uko perfect kabisa.
Aya, funika basi.
Acha tuufinike. Alafu tuonane after
15 minutes.
Tufinike tuonane after 15 minutes.
Mhm.
See you. Baada ya dakika 15 tumeweka chuma yetu, ni karai si chuma. Karai yetu kwa moto na tunaongeza mafuta. Tuanze kuchoma maandazi yetu. Yakiendelea kupata moto, acha tusukume maandazi yetu. Ndo haya, tengeneza madonge yetu hivyo. Unaweza tengeneza tu size yoyote unapenda. Donge letu moja. Usisukume nyembamba sana. Kama unataka maandazi yenye iko na nyama ndani. Si nyama nyama, nyama yani konononono.
Kuna uzito.
Alafu tutachukua kisu yetu. Sasa tukate shape. Shape nayo unaweza kata yenye unataka pia. Yangu leo acha nione shape na naweza toa. Acha nitoe ya hivi. Diamond. Is it diamond?
Yeah.
Diamond shape. Ama ile ya mandazi tu ya kawaida unaweza mix kwa hivyo. Acha tuchanganye shapes. Yetu Yakishakuwa moto, tutaweka mandazi yetu motoni. Ukiona moja limeanza kuja juu, tayari unaligeuza kabla lipasuke. Tumeweka mingi space.
Sasa kama ni kidogo. Naona ziko sawa.
Unaona kama hiyo tunaigeuza hiyo. Hiyo pia. Tumegeuza kwa. Haya, tutangoja ziive dakika kama 2 hivi. Ikiiva tutaendelea tena kutengeneza mengine. Tusukume ile donge letu.
This one is a must try.
A very simple recipe. For breakfast.
Yeah, hii ni haraka haraka hata ukiamka unapika tu.
Tutakata tena. Sasa tunakata tena shape nyingine kidogo.
So square.
Yeah, square ama rectangle. Alafu tunakuja huku kwa moto wetu kwanza, yasiungue, tugeuze hii side. Mnaona? Kala tamu. Golden
No.
Golden brown. Haya. Turudi tena, tuendelee kukata. Na yananukia by the way, tuko hapa lakini yananukia.
Yeah.
First lot.
Nataka vizuri, tena ni nyingi, tunamaliza haraka haraka. Guys, msiende mbali, we are about to serve.
Yeah.
Msiende mbali.
Kaeni mkao wa kula.
Only at Moh and Mpym Kitchen.
You'll find this mautamu.
Like we said, tulisema usiende mbali because we were about to serve. See.
Our mini mandazis are ready.
Yes.
Take a look. Check it out.
What do you have to say about this? It's very well cooked.
Look at this.
See?
Look at this. The shape.
Yes, different shapes.
The color. Soft. Look at that, guys. Eh?
Unaweza tuonja. If you have not tried this recipe, you should try.
Guys, kindly try this recipe and give us the feedback.
This thing is less than 20 minutes.
Yeah.
Kujaribu. Kutengeneza everything, kupumzika those 15 minutes for the dough. It's very fast.
Less than an hour, you'll have this.
Yes, less than an hour ushamaliza, ushapika. Zishapoa, ushaserve, ushakunywa. So it's something you can fix asubuhi when you wake up. So guys, so we'll see you next week.
Same time.
Msisahau kusubscribe, subscribe, subscribe.
Same day on Friday. Subscribe, subscribe, subscribe for a new recipe every other Friday. So until next time.
Ciao.
Adios. Cheni si tukakule.